Nchi ya Algeria imethibitisha ununuzi wake wa ndege za kivita za Urusi aina ya Su-57 Felon stealth fighter jets na kuwa mteja wa kwanza wa kigeni kwa ndege hiyo ya kizazi cha tano. Tangazo hilo lilitolewa kupitia televisheni ya taifa ya Algeria ambayo iliripoti kwamba marubani wa Algeria kwa sasa wanaendelea na mafunzo nchini Urusi huku usambazaji ukitarajiwa kuanza baadaye mwaka huu. Rosoboronexport, wakala wa serikali ya Urusi ya kuuza silaha, ilifichua kwamba mnunuzi wa kigeni ambaye hakutajwa alikuwa ametoa agizo la Su-57. Ingawa maafisa wa Urusi hapo awali walijizuia kutaja mteja, taarifa hivi punde serikali ya Algeria imeondoa utata wowote unaohusu mpango huo. Mnamo Novemba mwaka 2024, maafisa wa Urusi walidai kwamba mikataba ya kwanza ya kuuza nje ilikuwa imetiwa saini, ingawa walificha maelezo kuhusu nchi inayonunua. Uthibitisho wa Algeria unaendana na ripoti za muda mrefu kwamba taifa hilo la Afrika Kaskazini lilikuwa miongoni mwa pande zinazovutiwa zaidi kupata Su-57 kutokana na historia yake imara ya kununua zana za kijeshi za Urusi. Ikiwa na historia ya kutegemea vifaa vya ulinzi vya Urusi, Algeria hapo awali imepata anuwai ya majukwaa ya hali ya juu ikijumuisha ndege za Su-30 MKA, MiG-29S na mifumo ya ulinzi wa anga ya S-300. Kuongezwa kwa ndege hiyo aina ya Su-57 kunatazamiwa kuongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wa anga wa nchi hiyo na hivyo kuimarisha nafasi yake ya kuwa mojawapo ya vikosi vya anga vilivyo na vifaa vya kutosha barani Afrika. Su-57 ni jibu la Urusi kwa ndege za vizazi vya tano vya magharibi kama vile F-35 Lightning II na za Kichina za J-20. Moscow imependekeza uwezo wa hali ya juu wa siri, ujanja wa hali ya juu na usafiri wa anga wa kizazi kijacho kama sehemu kuu za uuzaji wa ndege hiyo. Ingawa masharti kamili ya mpango huo bado hayajafichuliwa, maafisa wa Urusi wamesema hapo awali kwamba toleo la usafirishaji la Su-57 lingekuwa nafuu zaidi kuliko washirika wake wa magharibi, haswa F-35, ingawa hakuna maelezo mahususi ya bei ambayo yametolewa. Moscow kwa muda mrefu imekuwa ikitafuta kupanua wigo wa Su-57 katika masoko ya kimataifa kwa juhudi za hapo awali kupata riba kutoka kwa nchi kama vile Uturuki na India. Kwa Algeria, kupatikana kwa Su-57 kunasisitiza dhamira yake ya kuimarisha ulinzi wake wa anga na kudumisha usawa wa kiteknolojia na washindani wa kikanda. Mkataba huo pia unaimarisha uhusiano wake wa kiulinzi na Urusi ambayo inasalia kuwa muuzaji mkuu wa silaha kwa Algeria.